Mzito wa Kasipul.
Mumeelewa hapo? Mumeelewa hapo? Huyu jamaa kumbe ni narcissist huyu. Hebu ngoja nichambue kidogo hapo. Kwa namna ukisikiliza kwa umakini namna anavyosema, demu wa Facebook hakuwahi kumkosea huyu jamaa, bali analalamikia kwamba wafuasi wa demu wa Facebook eti walikuwa wakimshambulia, wakimwambia unamtumia demu wa Facebook, wakimwambia hivi na hivi. Mwisho wa siku eti kuna watu wengine wanakuja kulipa makosa ya watu wengine ambao hawajafanya. Maana yake demu wa Facebook anabeba mzigo ambao sio wa kwake, bali ni wa mashabiki zake. Huyu jamaa vipi huyu? Hebu tuendelee nisikilize.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tumekuja kwako hapa. Tumezungukwa na maadui, tumezungukwa na marafiki. Kumjua mbaya na mwema ni ngumu sana. Mungu, tujalie marafiki waliokuwa wema na wale ambao ni fake friend ambao wametuzunguka bila kuwajua, waondoshe kama kwa shekol, waondoshe kama ugonjwa wa COVID katika maisha yetu. Tu protect kwa neema yako Mungu, hakika we ni mweza yote. Amena. Tap tap the screen. Nanzi hapa. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda majirani popote mlipo. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Onsare, Mr. Mutiso. Ukipenda zaidi niite Mr. Kipruto, yote ni majina yangu. Naomba makofi kwangu tafadhali. Kama wewe ni mgeni hapa, naomba umake sure umenifollow haraka sana. Follow backup yangu na main account yangu ziko hapo. Twende tukiendaga. Hey, mambo ni mengi. Okay. Nianzie wapi niishie wapi? Mungu wangu. Hey. Ehe, mayo hapa. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo, mambo kunazidi kuchangamka zaidi na zaidi na zaidi. Majirani, inasemekana kwamba wanawake wawili wapigania mboro moja. Mwanamke huyo aitwaye Keti ambaye ni ex wa Peter Kioi, ukipenda mwite Baba Zinduna, Baba Mkufi, na mwanamke mwenzie ambaye aitwaye, huyu anaitwa nani huyu mwanaharamu huyu? Na mwanamke mwingine ambaye ni wa Peter Kioi, wapigana vita kwa ajili ya mboro ya Peter Kioi. Huku yasemekana kwamba Peter Kioi ameachana Keti, lakini chini ya maji wana communicate na chini ya maji huko wanakutana na kupeana utamu chini ya maji. Baada ya muda yasemekana kwamba mwanamke ambaye aitwaye Agaltoto, yasemekana kwamba ye kazi yake ni kutuma pesa, enjoyment inakuwa kati ya Keti na mwenzie Peter Kioi. Baada ya muda mrefu ya mikakati, baada ya muda mrefu wa mipango, inasemekana kwamba habari za kuaminika za chini ya maji, namna mwanamke huyo aitwaye Agaltoto anavyomwaga pesa, ndivyo Peter Kioi Baba Zinduna anapokimbia kwa Keti aka Mama Matiti na kumwagia pesa na kuenjoy na kumweleza kwamba baby baby, tumetoka mbali, Siwezi kukuacha. Huyu mwingine ni wa kukula, wewe ndio mama mjengo. Yasemekana kwamba muda mrefu ulipopita Peter Kioi amekuwa hapatikani kwenye simu, hapokei simu za Keti wala kujibu meseji za Keti. Mambo yakazidi, ndipo Keti alipoamua vita. Akasema kwamba hapa kumshika Peter Kioi itakuwa ni ngumu, inabidi nipigane vita na Agaltoto, mwisho wa siku niharibie Peter Kioi ili tubaki sisi wote hatuna kitu. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Tumsikilize Keti, baada ya hapo twende kwa Galtoto tujue wanapigania kitu gani.
Unaweza kanyagiwa hii TikTok ushangae.
Aha.
Nikome tena sana.
Ah ah.
Anda upake hizo nywele zako za white dye.
Ah. Nywele za white tena.
Acha nitoroke
Ah ah.
Umejam sana. By the way, mimi sipendi kukasirika by the way. Na sasa ni saa 2 usiku.
Eh.
Sipendi kukasirikishwa ovyo ovyo, kukasirishwa ovyo ovyo.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Mimi mnanipatanga nikiteta.
Ah ah, we ni malaika.
By the way,
We ni malaika utetaji.
by the way ni ukweli. Ai.
Ha.
Watablock kila mtu TikTok, jameni.
Sikia. Sikia. Tap tap the screen.
Pika nyama tukule, achana na majuzi.
Hapo hapo mwanamke huyo ukipenda mwite matiti marefu aitwaye Keti, ndipo amtukana mwanamke mwenzie kwamba amezeeka kama mama kuku kutoka Belgium, aende apake dai kwa nywele. Hapo hapo hakuishia hapo, anaamua kumwita yeye ni ajuza mkosa nyota, maana yake anamfananisha na Fardosa mkosa maziwa. Ndipo mambo yalipokuwa ni mengi, nikaona haiwezekani nikimbie kimbikimbi nipate information kwa Galtoto. Yeye pia anasemaje kuhusu kuitwa ajuza, kuambiwa anafanana na mama kuku. What is going on?
Tena endeni mumwambie atoe filters.
Ah, ah.
Endeni mwambie atoe filters.
Alafu mkuje mseme mmeona aje.
Ah.
Mwambie atoe filters. Akuje kama mimi sasa, si unaona?
Ah.
Mwambie atoe filters. Mi sina.
Mtoto amejipaka mkorogo imekumbali, so hata yeye ajipake ikumbali kama atoe filters.
Eh.
Ah.
At least you know, baby girl, you can afford to buy the products. That's why you look like that.
Yeah, I can afford to buy.
Ah.
Yeah. They're so expensive. One chupa moja ni 10,000.
Ah.
Now chupa moja inaenda for 2 weeks. Can you maintain that? To maintain that, it's very expensive, damn.
Ah.
Anything nyamaze, mi si mchokozi. Whatever I've said right now, I apologize.
Hapo hapo aitwaye Ajuza au mwite Agaltoto, ndipo aingilia kati na kumwambia Keti, popote ulipo, toa filters tukuamini. Kama kweli unajiamini, toa filters, kwa sababu mkumbuke juzi kati kwenye safari ya huko alionekana amevaa nguo nyeupe huku yuko nje ya filter. Alionekana kama marehemu shangazi yangu mwokota mayai huko makaburi ya Shakahola. Ndipo Agaltoto ameamua kuingilia kati na kumwambia na kumwamuru aweze kutoa filters ili waweze kuongea kimbikimbi. Kunazidi kuchemka. Baada ya maneno ya hapa na pale ya baby baby, ukipenda mwite demu wa Facebook, kujitokeza kwa internet na kusema kwamba yeye na Obinna hajui kosa lilitokea wapi ili kuachishwa kazi. Alistuka ghafla binvu asubuhi na mapema, muda wa kwenda kazi, hakuna gari yoyote kumchukua wala message ya aina yoyote. Ndipo Obinna alipopata taarifa haraka haraka, kama unavyomjua Obinna alipopata taarifa majirani, inasemekana kwamba aliamua kufunguka, akasema kilichowachanisha demu wa Facebook na yeye, demu wa Facebook anajua ametuficha siri. Wewe wa 44 peleka Shakahola, rudi kwa mama yako huko. 444. Thank you. Ndipo Obinna ana maneno ya kuongea, ndo haya hapa.
Watch recently show fulani ilifanywa na Alex Mwakideu.
Usirudie kumtoa kwenye mudi wewe.
So alikuwa na interview nani, demu wa Facebook. Na aliulizwa demu wa Facebook ilitokaje kwa Obinna? Akasema nilikuwa tunapiga shughuli every week kama kawaida, siku moja siku receive call and for some time sijui what happened, sijui show iliisha ama kuliendaje.
Unasikia?
So what's your question?
So my question is, what happened? Show iliisha na hukumwambia ama iliendaje?
Did you see my response?
Unasikia?
Did you see?
You see that?
Yeah, you posted that like the dates, vitu zili happen, aenda angalie, then ukasema maybe
Na naangalia.
I didn't post vitu zili happen. I said we don't have beef. I don't have beef with Demo Facebook, baby. We've never had beef, and I don't think I have, and I will have. When it comes to I'm a vegetarian. You see what I did there? Like, see, like umepata, imekupita. Okay, it's fine.
Narcissist.
Yeah. Then I said the second part about the show ending. I said she knows the truth. And I even told her check conversations on these dates. And in the end, I said it's not my place to say. When she will feel it's the right time to say, she will.
Ah.
You know why? Because no matter what I say today, it will be turned. Mimi unajua venye ulimi yangu inaonekanga mashida.
Ah.
Itakuwa zile zile zile. And then for Demu wa Facebook, her fans are very toxic to a point where I can be in this interview and this jacket is black.
Ah.
Her fans will say, hell no, it's not black, it's white because we say so.
Eh? Aya.
So sometimes it is good to let them do whatever they want to do, and then you let it move, okay? And when the right time comes, she'll say it, or maybe she'll not say it, but hey, mambo ni mingi.
Hapa kuna siri.
Yeah.
Kuna siri, kuna siri.
What exactly, okay, she spoke on the interview, and
Yeah.
Huru guys.
what exactly drove you to come out and say that confirm this case? Was it like at some point she didn't give the correct information?
Kuna siri hapa.
So what most of the time, most of the things that have put me in problems is because mi husema ukweli. Mi nikiona mi husema, hey, Martin Dean Z, ulifanya hey. Na sometimes ukisemanga ulifanya hivi na mi nikafanya hivi ndo inani. So even me when I saw the interview I was like, hey, hey. Mm-mm. Number one is true. We don't have beef nini. Number two is not true. Confirm hapa na hapa na hapa na hapa. And then also by there I've seen people saying, oh, how can you just fire someone with contract without a notice? First of all, I never employed them on Facebook.
Ah.
I never, and I said it. It was a talent we were growing, I was supporting, and it got to that point, And I even spoke about it in Kisumu when I was doing the homecoming.
Ah.
You remember? And when you don't have a contract, mtu aseme kulikuwa na contract and there was no contract. I never employed her. She was never my employee.
Eh?
Even when I gave her the car, it was a gift. When we were working together, all the jobs that I was given, including the December one for Power Star Supermarket, I negotiated and everything, and I took my manager and nini, and she was given the job, and we didn't even take even a shilling. Like a move na story kasonga nayo like that. So when you do such things, people come and change the whole narrative.
Eh?
What I was doing for Kimani, what I was doing for Stupid Boy, what I was doing now for Shalkido and many other people, even what I'm doing for Kina Rosie and Chantel pia itataniwa, what I was doing for them on Facebook as well was turned.
Ah.
Si hao mafans wake ndo walikuwa wanasema, unamtumia, unafanya nini? People are saying a lot of things. I'm just like, saizi Shalkido amepass, umemsacrifice. It's just like, una think aje? Akili imelala ni nini?
Ah.
And when you talk like that, you spoil for someone else. Because when you do that, people disassociate. I'm like, oh, nakutumia. Okay, sorry. Sorry. Then my bad. Wacha nijitumie.
Ah.
No, nakutumia, okay. Nimekusacrifice, pole. Wacha nijisacrifice. So, sometimes for the fans, tukiongea online, the consequences are normally paid by other people who are not even part of that.
Eh.
So we unaongea, unatukanana, unafanya whatever, unafanya nini, but now when the cameras go off, ni Trudy hapa, ni huyu mzito wa Kasipu.
Mumeelewa hapo? Mumeelewa hapo? Huyu jamaa kumbe ni narcissist huyu. Hebu ngoja nichambue kidogo hapo. Kwa namna ukisikiliza kwa umakini namna anavyosema, demu wa Facebook hakuwahi kumkosea huyu jamaa.
Bali analalamikia kwamba wafuasi wa demu wa Facebook eti walikuwa wakimshambulia, wakimwambia unamtumia demu wa Facebook, wakimwambia hivi na hivi. Mwisho wa siku eti kuna watu wengine wanakuja kulipa makosa ya watu wengine ambao hawajafanya. Maana yake demu wa Facebook anabeba mzigo ambao sio wa kwake, bali ni wa mashabiki zake. Huyu jamaa vipi huyu? Hebu tuendelee nisikilize.
Obinna ndio wanakaa chini sasa wanaanza kupay for the consequences of your actions. And then also sometimes also when we talk online, it normally has positive and negative nini. When we hear a lot of external forces, si ufura kichwa. Kama kila msee anaanza kuambia Trudy, Trudy umeiva, Trudy umeiva, Trudy umeiva. Kesho Trudy atakuwa anatuhug. Trudy atakuwa anatuangalia hivi na mapua. Na the same way kama kila msee anaambia Trudy you are useless, you are useless, you are useless. Trudy atakuwa anatoka kwa nyumba kwa zile, we, kwani niko useless? So words are spellings. And when you speak, you cast those spellings on people and they have very serious consequences. Yes, so I've seen the story that's being peddled. So the story for Baby when she spoke, I saw people online start talking. Yes, Obinna's a very dark heart. How could you do this? How could you? I'm like, hey, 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 hey. Chill. That's not the truth. The truth is here. And I tagged her and I tagged the manager. I'm like, your manager knows the truth. He was in the group. You know the truth. You are in the group. My management team knows they were there, whatever. You know everything that happened.
Really?
It's not in my place to say. One day they will. But there is absolutely no beef. There is absolutely no bad blood. Because even after we stopped working together, see, we've been hanging out together. Yes. Yeah, we've been doing a couple of things together.
Wow.
Even after when we finished, I still gave her the job in December after we were not still working together. Even now, when I'm called and told, hey, Niaje, I'll tell you, hey, give baby atapigia kazi fiti. And it moves. Yeah.
Baada ya hapo majirani, mwanaume huyo aitwaye Obinna aka the Narcissist Man aamua kuingilia kati na kudai kwamba yeye alichokimbia ni kwamba amekimbia maneno ya watu ambao ni mashabiki wa Baby Baby au kipenda waite watu wa demu wa Facebook walikuwa wakimwambia kwamba anamtumia, kwa hiyo ameamua kumwacha kwa makosa ya mashabiki zake. Ama kweli Obinna, kichwa kama mkundu wa jogoo, unakosea sana kuongea maneno kama haya kwa kamera. Aidha ni majirani, ghafla bin vu, nimekimbia kumsikiza demu wa Facebook hapo kwenye redio fulani akijieleza, tujue ukweli ni ugani, ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu tunazidi kuchanganikiwa. Demu wa Facebook, chukua mic.
Kuna kitu ulisema kwamba do ulichujwa tu katika show ya Obinna pale bana, demo wa Facebook, yani alikunyamazia tu, haukuwahi jua kulikwenda namna gani, haukuwahi kupigiwa simu, kwani kulikuwa vipi jamani?
Aha. Ameblackmailiwa huyo.
Your story, I think I don't want to talk about it.
Why?
Move on.
Ulizungumza.
Kuna story
No, you
No way, eh?
mingi unaweza niuliza.
talked about, ulizungumzia ukiwa pale katika mbona unataka kuizungumzia?
Ah, hiyo siwezi zungumzia tena.
Okay, ama mmeongea chini ya maji?
Ah, hiyo sizungumzii.
Maybe mmeongea, amekuuliza ni vitu gani ulizungumza wakati wa
No, sizungumzii.
Wewe, ina maana huyu demu ni kama ameblackmailiwa fulani hivi. Demu wa Facebook. Hakupeana kama. No, nakata tu, unajua ni rafiki yangu sana, nashindwa hata kuongea kitu, najua. Naishiwa nguvu. Haukupeana nani kweli wewe? Ni kama umetishiwa. Yaani juzi ulikuwa free kuongea, leo tena unasema hautaki kuongea. Kuna kitu hakiko sawa. Lakini haujapewa na kanini hivyo. Hapa ni kama kuna kitu, ni kama kuna siri. Ni kama kuna siri imejificha hapa ujue. Juzi ulikuwa freely kuongea, leo unasema no comment. Na Obinna, kama ulitutombea demu wa Facebook for free, ulichukua demu wetu kama, unajua demu wa Facebook ni demu wa kila mtu hapa. Mimi kwanza mimi ni shabiki yake wa kwanza, yani nampenda kufa, yeye mwenyewe anajua. Kama ulichukua ukamla kinembe for free, Obinna utalipa. Haiwezekani ukamwacha mtu kwa matanga, kwa matanga namna hii hapa. Haya ni matanga bila kifo. Ni maumivu bila kuchomwa.
Unajua kuonjeshwa nyama ya nani, nyama ya paka, mwisho wa siku ukanyima ukapewa nyama ya kondoo, unajua inavyokuwa. Kuna tofauti ya ladha. Obinna, kama kuna jambo lilifanya mbaya, utueleze mapema. Bebi bebi, na wewe jitokeze, tujue ukweli wa mambo. Ipo ni kama kimeturamba. Popote mlipo ni kama kimeturamba. Habari za chini ya maji zinasema kwamba najua hapa mtakoma nyinyi wote. Fununu za kuaminika zinasema kwamba ile visa yetu ya kwenda UK eti ni propaganda. E Mungu. Inasemekana kwamba baada ya dada yetu kufumaniwa na bouncer wa ofisi ya Obinna, ghafla binvu alipatana na barua kwa WhatsApp ikimweleza haiwezekani ukapeana kasusu na mfanyakazi mwenzako hapa kwa ofisi. Baada ya hapo wakadai kwamba hakuna mambo yataongeleka nje ya media, kwa hiyo baraka zije kwa njia ya kusema kwamba watu wanasafiri kwenda Ulaya. Inasemekana kwamba hakuna UK ambao watu wanaenda. Sina uhakika, lakini habari zimefika mezani kwamba hiyo ni kiki. There is no visa ya kwenda huko UK. Mambo ni mengi, naomba kufocus. Tapeli mwenye sauti 7 kama 8 kama chupi kitenge na kuanza kutapeli watu. Inasemekana mwanamke huyo alifunga safari moja kwa moja na kwenda kwa Gigidola na kuchangiwa pesa taslim, na baada ya hapo akainua mashavu yake kama anapuliza jehanamu, akaenda kwa Collins aka Watermelon, ukipenda mwite kichwa cha basi, kwenda Mombasa tunakuru. Yasemekana kwamba baada ya mwanamke huyo aitwaye Kuzo yako na kuanza kuchangisha pesa, aliongea lugha ya kikanisa, lugha ya kunena, huku akicharazana baada ya kugundulika kwamba ni mwizi na ni tapeli. Tupate matangazo ya tapeli aitwaye Kuzo yako.
Sema nilizangiwa, sema nilizangiwa, wanasema mara nilizangiwa kwa kiki, hata wajui hawa wote ni watapeli.
Hii.
Compensation, huyu alichangiwa ama hakuchangiwa? Na alichangiwa kwa nani?
Wasa waongee.
Okay, sawa, au kuchangiwa, unataka aje? Umejua yao. Mungu wao ni kina nani unaleteanga? So unataka aje?
Ehe.
Nilikuwa nataka nipai dawa ya kaswende na sijui hiyo dawa nitanunua wapi, sababu nimeonyeshwa biashara ingine ya online ya kunyonga na hiyo biashara ndio imenipatia hiyo kaswende.
Novenda. Niletee chai ya mtoto. No, unaletea mkate hujapaka chochote, okay? Slice mbili.
Ya kunyonga.
Ati nini wewe unanibo?
Naishiwa nguvu.
Son, no, remain there. You have to eat. Remain there. Where are you going?
Dawa ya kaswende.
Tiku nikanarudisha vikiti vizuri.
Naishiwa power. Kuolewa na nyamba.
Ati ulichangiwa?
Si ndio nashindwa mimi, nilisangiwa wapi? Hao wanaongea kuhusu nani, ama ni sister yangu ama ni mtu ingine?
Ah, son, stop, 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 stop. Angwa timi.
Huyu anaongea lugha gani? Hii ni accent gani?
So unataka aje? Ah. Yawa, hizi nazo. Kwani sisi tulikupea kaswende?
Sasa hii kitu imenisinda Koromi, nitasaidika aje? Unisaidie hata at least na mawaisa, hata kama sio na kitu uniambie ninaweza kununua dawa gani?
So hapa ni hospitali ama?
Hapana, hapa ni nini, application, yani kusaidika.
Daddy? Ni Omero Mudi. Kula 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 haraka.
Ujilete hapa, nitakupiga ngumi we mama.
Yummy. Good.
Ujitokeze hapa kwangu.
Aha.
Na sauti yako kama generator.
So nani alikupea kaswende? Ah. Yeye nimechoka na huyu waki. Nani alikupea kaswende?
Mimi kaswende nilipewa
Ndumeri.
Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 aitwaye Kuzo Yako ambaye ni tapeli, yasemekana kwamba baada ya maisha kuwa magumu zaidi alianza biashara ya kunyongesha kwa age ya 42. Baada ya kunyongesha akakutana na client ambaye ni ndugu yake King Master, ukipenda Broki Broki, na kumpatia kaswende. Baada ya hapo alishindwa afanye nini, ndipo alipokimbilia online na kuanza kukoni watu mbalimbali. Gigidora baada ya kumchangia pesa ya kumeza dawa za kaswende, ndipo alipoishiwa na kudai kwamba lazima aongezwe pesa. Akakimbia kwa mwanaume huyo aitwaye Collins aka Kichwa Watermelon na kuomba pesa, mambo yakashindikana, vita zikaanza, huku nikijiuliza huu mwanamke ni kabila gani na hii sauti ni namba ngapi? Yaani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Bila kusahau, yasemekana kwamba baada ya stori ambayo mliwahi kusikia, Geoffrey aka Madam Emeka kutoka Germany alipoingia klabu akiwa na rafiki yake aitwaye Audrey. Baada ya hapo waliweza kumshawishi Mnigeria na kuondoka naye. Usiku wa manane, ilikuwa saa 9:02 majirani. Inasemekana kwamba baada ya hapo Kadama aliingia jikoni na kuanza kupika chapati, huku Audrey na Mnigeria wakibaki wakipiana mapenzi kitandani. Ndipo Geoffrey baada ya kusikia sauti mbalimbali za kitandani za miguno mambo kama hayo ya utamu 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 ukizidi asali inamwagika. Ndipo Geoffrey alikuja moja kwa moja akaingia ndani ya blanketi na kuanza kujoin na wao na kupeana mautamu kidogo kidogo, akampiga mwiko wa kichwa huyo Mnigeria kwa sababu alitaka waweze kushare. Mambo ni mengi, masali machache. Geoffrey anatueleza namna kulivyoenda.
Hey, huyu demu anapenda ngono mpaka mimi niende kumshikilia mguu ndio tuanikwe.
Akijogo.
Ayo ndio unapenda ngono.
Walai, kusema ukweli auka. Live, Facebook, live.
Daisy, mimi nilishikilia mguu hivi.
Jogoo anasikia mguu.
Umeshikilia mguu hivi na Nigeria, unajua kumwaga sio rahisi.
Wewe unamshikilia mguu, watu unamkanyanga.
Umeisha mimi nilikuwa nashikilia hawa akina Jaden, akina Jordan, I think huko hiyo ulikuwa wakati wa Jack Rick.
Ngoja, Jeffrey, unashika
Wananiambia muinue mguu vizuri. Mimi nashikilia na niko na simu hivi. Unajua tulikuwa wajinga. Tunakontroliwa.
Hey!
Data collector ako hapa.
Tulikuwa tunaanikwa. Mimi nashikilia Audrey mguu. Audrey ananiambia wewe wacha kunishika vizuri. Nishike vizuri.
Lakini mbona usemi vile ulikuwa
Kiujumla, Geoffrey ni anabenta wa Germany, anainua miguu ya wenzie huku kitu kingi.
unanifinya matiti pia?
Ah,
Matiti unajua mimi sijawahi shika matiti mara ilikuwa first time kushika Audrey. So nikamfinya, kumbe mimi nafinya kama avocado na yeye anaumia.
Naumia.
Pesa ikatrend.
maongei lakini hakuwa anasema anaumia.
Yes.
No, nilikuwa namwambia.
Alikuwa anasema hapo unanifinya. Na mimi sijui, mimi nafikiria hiyo ndio mapenzi, mtu akisema unamfinya. Alafu ule mtoto wa bosi anasema mulika hapo chini. Naonyesha ule mu Nigeria vile anamuinua matako hivi viko juu.
Ukamchoma na sigara hii.
Nilimchoma sigara because niliwaambia hata mimi mnionjeze. Because sasa
Yeah, hiyo ni ukweli.
si ni ukweli.
Hey, ukawachoma na sigara.
Sasa watu wadinyane group sex halafu na wewe hakuna mtu anakata anakuingiza. Nikamwambia Mnigeria hata mimi lazima unishike.
Akakudinya.
Si nilikachukua ile kitu ya chapati nikaanza kuwatandika kwa hiyo nyumba.
Ni ukweli by the way, guys.
Sex zinaisha. Nikawaambia wacha niende supermarket nikalete pombe. Kutoka pombe napata blanketi inainuka inuka hivi. Nikawaambia tena wamedikiana, nikawaambia na mimi naingia kwa hiyo blanketi. Because ilikuwa room moja.
Eh, tulikuwa nini?
Audrey hafai kutoka. Audrey anaenda anakanyaga friji yangu.
The club.
Anakanyaga huko kona. Anakochoa kwa singi, anasema hakuna kwenda choo. Ilikuwa drama.
Wanasema ulikuwa unataka wakuingize kwa nguvu.
Sasa mimi nani wewe Daisy, hata watu wakitombana watu wawili na uko kitanda moja kabisa, unasikia mwingine anasema ayo Audrey alikuwa anasema sasa hata wewe utakosa kuitisha hata wewe uonjeswe.
I
Hapo sitakuwa.
Audrey kusikia ananiambia wewe tulia nishike mguu. Ah.
Naenda for a walk hapo sibaki.
Majirani, dunia inakaribia kuisha. Ukistaajabu ya Kenya utayaona ya Germany. Baada ya hapo, Geoffrey anamalizia kusema kwamba Mnigeria aligoma kumpea utamu, ndipo alichukua mwiko wa chapati na kuanza kuwapiga. Mnigeria akahisi kwamba hawa wote ni machizi kwa sababu hangover ilikuwa imeisha. Mambo ni mengi, masaa ni machache ndani ya TikTok. Hapo hapo kiringe au kivumbi na jasho vinaingiliana pale ambapo Nyakwarjaneko, ukipenda mwite Madam Miau Miau, Madam Kuma kupasuka, aamua kuongea na shabiki yake baada ya kumuuliza mbona sioni siku hizi boxer. Ndipo Madam Miau Miau alipoamua kumdaka shabiki yake na kumpa majibu yafuatayo. Nyakwarjaneko, chukua maiki.
Boxers ziko wapi? Nataka nikuonyeshe ndio hizo boxer igeuze mbore kutombe ama. Learn how to mind your business.
Pole pole.
Unataka nikuonyeshe boxer igeuze mbore kutombe. Learn how to mind your business.
Nyakuwa.
Sometimes wacha kuniuliza ujinga. Be a woman once and for all. Uniulize swali za mabrokuman ndio wanafaa kuniuliza.
Nyakuwa.
Bloody fuck that. Yes.
Okay. Na sasa huyo utapata akiandika message nyingine bado hapo kesho.
Yes,
You mean Wakenya ni wale wale.
Mambo ni mengi TikTok, utakavyokuja ndivyo watakavyokupokea. Haraka haraka ndiyo mwendo. Majirani, majirani, changamkeni, kuna mwizi wa nyege aka Kadoti, ukipenda mwite Vera Sidika, mwanaume mmoja mwenye shepu kuliko wanawake wote duniani, ukipenda mwite Malimbuzi aka rais wa Mazuzu. Yasemekana kwamba amekuwa tishio la mikopo. Mwanaume huyo amekuwa akikopa watu wengi zaidi na zaidi, left right center, akikopa pesa taslim kuanzia shilingi 5,000 mpaka 20,000. Inasemekana kwamba baada ya mambo mengi ambayo yanazunguka kwenye maisha yake, ndipo alipoenda kwa Tektotar aka The Client na kuanza kukopa pesa ambayo ilikuwa ni shilingi 20,000. Baada ya Recho Otuoma kumkopa Malisafi shilingi 20,000, Malisafi aligeuka na kukataa kumlipa. Siku zinazidi kwenda, ndipo Malisafi alipoamua kuleta mchango wa TikTok wa kumchangia ndugu yake, na hapo katikati inasemekana kwamba kuna chai inakuja. Baada ya hii hapa, naomba kuwadokeza kabla sijafocus na hii hapa. Inasemekana kwamba pesa ambayo mlichanga ya kumsaidia Malisafi ni kweli ilimsaidia, lakini katika kumsaidia kwake alisaidia kidogo kuhusu mgonjwa nyingine akajifanyia mambo yake. Sasa basi, kuna vita inaendelea chini ya maji ya ndugu. Ndugu wanataka kuja TikTok na kudai pesa zao kwa sababu walishajua walichangiwa kiasi gani cha pesa, na Malimbuzi amekuwa mgumu wa kutoa pesa kwenye familia. Ndio maana juzi mlikuwa mnasikia kwamba Malisafi yuko tayari kujimwagia chai ya familia yake kutokana na pesa mlizowahi kumchangia. Baada ya Recho Otuoma ghafla binvu bila makosa yoyote, alistuka ghafla binvu huku Malisafi amemblock. Akajiuliza why, where, which, kwa nini niblokiwe bila kosa? Akasema shetani ashindwe, lazima rais wa Mazuzu unilipe pesa yangu. Ndipo mambo yalizidi kuchemka. Recho Otuoma akachukua maiki.
Mtu kama ni mzuri ni mzuri. Mali safi alitafuta usaidizi kwote kwa TikTokers, ni only mimi ndo nilimkopesha pesa. Miezi 6 zimepita nikikosa kudai Mali Safi.
Ah, akulipe, akulipe,
I thank God ni yeye ameongelea hiyo story TikTok. Mimi huwa nikikopesha mtu sisemi hata ni nani nimepea.
ndio
Guilt imemsumbua. Mali Safi nilipe pesa yangu.
akulipe kabisa.
Miezi 6 nikikudai, na kuna watu wanakudai wengi.
Ah, ah,
How many months zimepita? Miezi 6.
ay, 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 ay.
Na aliniomba tarehe 50. Wacha niwaangalie hiyo date.
Miezi 6 si mtoto amezaliwa na anatembea sasa hapo. Kwani unaacha akulipe pesa yako kwanza, ehe?
Wacha niwaangalie hiyo date. I thank God ni yeye Ameleta hiyo story TikTok. Mimi sijaiongelea hiyo story TikTok.
Ndio.
Sijawahi leta story kama hiyo TikTok. Hata nimemtumia hiyo screenshot.
Ah.
Nilitumia Mali Safi pesa on 15, on 19th of mwezi wa 5.
Ay, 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 ay.
Mali Safi amekataa na pesa yangu. Thank God ni yeye ameleta hii story TikTok, si mimi.
Really?
Thank God. Watu wangapi wanadai Mali Safi yangu analipa? Hata kama ni patient, hata kama ni kungojea rafiki, hata kama ni nini, ni yeye ameleta hiyo story on TikTok.
Ah.
Nilimsaidia kama rafiki, anirudishie pesa yangu, alipe, alipangi deni.
Ndio. Ndio.
Mali Safi yangu utalipa whether you like it or not.
Kanyaga.
Nilikusaidia vizuri sana. Si umetuma watu wakuja waniambie wananilipa. Umekuwa ukinilenga ukinilenga.
Kapuru guys.
Mimi roho yangu safi, nilikusaidia saa zile watu walikataa kukukopa pesa juu wanaogopa vile utawalipa.
Ah.
My work, my hard work ndio nilikutumia pesa yangu. Lipa pesa yangu Mali Safi. Mimi hata ukitaka kunichapa, chamba, lakini nipe pesa yangu. Pesa yangu nalipa.
Ndio.
Ni wewe ulileta, wewe ndio umeleta hii story TikTok. Mimi sijaisema hata nishai kukopa pesa.
Amezidi.
Sijawahi sema nimekopa Mali Safi pesa. Mali Safi, nilipe pesa yangu. Ukitaka kunichamba, nichambe, lakini kumbuka watu wamekusaidia saa zile uko na shida.
Ndio.
Ni wengi sana umekosea hii TikTok. Umewakopa pesa unashindwa kulipa. Wengi sana.
Kabisa.
Lakini yangu ichulo bwana, ichulo. Unalipa.
Baada ya hapo majirani Malisafi kudaiwa pesa taslim, ndipo anazidi kuzunguka na kudai kwamba pesa atalipa, atalipa, na akidai kwamba atalipa shilingi 5,000 katika shilingi 20,000. Malisafi mwenye saluni zake, Malisafi mlomchangia 1 million point 2, Malisafi ambaye ana biashara zaidi ya 4, mkopa pesa amedai kwamba atalipa kwa muda wake. Tusikilize anasema kitu gani kwa hizi allegation.
Nikuulize Ana, hii deni ilikuwa 20, sasa ni 6 months.
Niulize Franco.
Sasa juzi nikimblock ndiye akaleta hii story hapa. Si watu watumie akili.
Lipa pesa yao.
Achana na watu.
Eh?
Sikia.
Si watu watumie akili. Mbona juzi nikimblock tukiwa na hizi ndio hii issue inatokea.
Lipa pesa.
Okay, Ana, mimi nimejua mambo ya Rachel.
Sam Gigi ni aje?
Nimejua mambo ya Rachel. Mimi tukianza kucharaza sana italeta mambo mingi sana. Kama nataka hiyo 5K, kama nataka hiyo 5K I will just send to her, it's not the issue.
Msicharazane.
20K no 5K.
Hivyo tu.
Lipa deni.
Msicharazane.
Yeah. Kwa sababu tukianza kuchara sana tutapelekana DCI bure tu.
Yeah.
Si nimesema msicharazane.
Mambo Frankie.
Niaje?
Haki hakuna nyota mali safi yo.
Rais wa Mazuzu ndipo aliposema kwamba hiyo ni miezi 6 imepita, kwa hiyo pesa imepungua. Hama kweli rais wa Mazuzu ni Mazuzu tu. Ndipo aliposema kwamba miezi 6 ilipoisha, kwa hiyo atalipa 5K. Atalipa shilingi 5,000 peke yake. Ukistaajabu ya Musa na kuambia utaona ya Germany. Mambo yakazidi kuchemka na kujiuliza maneno mengi au mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mtandao. Mary Musyoka pia akajitokeza akadai kwamba Malisafi alipokuwa kwao aliishiwa na kuweza kumkopesha pesa taslim. Kwa hiyo Mary Musyoka pia anataka alipwe pesa yake. Baba Mikopo aka Mama Mikopo, Malisafi, lipa pesa za watu.
Ebu endeni mumwambie nitumie 5K yangu. Hata sina, sijakula sapa. Nikakule sapa. 5K.
Ah.
Ukajua vile 5K aliomba akibeg, wewe nikome.
Really?
Aliniambia amekwama na amekwama kabisa.
Ah.
Guys, nimekuwa nikimbega nilipe.
Huyu alipagi.
No, the moment maybe nimemwanika tutajua ni wangapi alituomba. Tujue kama alituosha ama alikuwa genuine.
Ah.
Juu hakuna vile unashindwa kulipa hiyo do hiyo time yote.
Mm-hmm.
Alisema ashakulipa. Alisema wapi? Aonyeshane M-Pesa message.
Ah.
Na mimi nionyeshane message zangu nikimwambia nitumie do yangu.
Anapenda 5K huyu.
Rachel alilipwa jana. Rachel alilipwa. Eh? Rachel kwani alikuwa ameombwa pesa pia?
Ala, kwani hujui? Anapenda 5K huyu.
Rachel aliombwa. Aki guys msinia. Walai kama Rachel aliombwa do nilioshwa. Tulikuwa tunaoshwa.
Thank you.
Rachel Otoma aliombwa do. Then huyu mzee alikuwa anatuosha.
Hey.
Nataka kujua Rachel aliambiwa nini ndo akatuma hiyo do. Juu mimi niliambiwa niko ushago.
Mm-hmm.
Niko stuck.
Ndio.
Sijakuwa live wiki 3.
Ndio.
I have been dealing with depression.
Ndio.
Sina do. Please come through for me. Niko na 1 2 3 za kufanya. Wewe ndio unaweza niokolea. Kila mtu mwingine amesema hana.
Ah.
Mary please niokolee, wewe ndio tunaweza niokolea na uwezi, na najua wewe huwezi nianika. Ai.
Sina huyu ndio alikuwa anamcheka Ziadi. Bora Ziadi anakopa mamilioni ya pesa. Huyu si alikuwa anamcheka Ziadi huyu nani mali safi. Tuendelee.
Siwezi kuanika. Siwezi kuanika, ni kesho. Pesa yangu nichezei mimi nayo. Utanitumia. Anitumie doa yangu. Mwambieni anitumie pesa yangu. Anitumie. Katrakta tuliacha.
Inasemekana kwamba baada ya Mr. Kopa Kopa au mwite Mr. 5K, inasemekana kwamba alienda kwa gia za kumwambia kwamba Mary Musyoka, abujubuju, nimeishiwa, makende imebana ndani ya suruali, sina wa kumwomba yote isipokuwa ni wewe, naomba usinianike utakaponikopesha hiyo pesa, nitakulipa next Friday. Mpaka leo inasemekana miezi 4 imeisha na Mary Musyoka hajalipwa pesa yake. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache kwa mtandao wa TikTok. Aidha ni mwanaume huyo mmoja aitwaye Githaiga wa Chai aka Makofia amua kuingilia kati na kudai kwamba amechoshwa na watu wengi ambao wanamfuata na kumlalamikia wameibiwa na con woman, ukipenda mwite mwanamke mwenye mashavu kuliko mashavu yote, aitwaye Rish Kamunge. Watu wengi wameendelea kuibiwa pia na Rish Kamunge. Ndipo Githaiga amesema kwamba yeye mumletee chai, mambo ya Rish Kamunge the con woman amechoshwa kwa hiyo, na anaogopa kwamba anytime soon atapelekwa huko rumande kwa mambo ya Rish Kamunge. Kama inavyosemekana kwamba Rish Kamunge hukamatwa na kuachiwa mara kwa mara kwa sababu anapeana kipochi manyoya na watu wakubwa toka polisi. Chukua Mike Githaiga tueleze.
Na Rish Kamunge, I cannot help. I am not police station. Hata mimi atanipeleka ndani kila siku ananipeleka ndani. Please, tumewambia mara ngapi hapa, trust Rish at your own risk. Una trust Rish Kamunge, alikuwa anipeleke Thailand, alikuwa anipeleke wapi? Aliniibia ngiri 200, nimefika mwisho, anasema ataniua. Akisema atakuua, mimi hataniua, niko na bunduki.
Nashangaa.
Do I have bunduki?
I don't know.
Please, those problems I cannot help. I can only help Masida ambayo Githaiga nianikie huyu. Huyu amefanya 1 2 3. Amegross. Kuna vitu ambazo tunasaidianaga. Nilitandikwa kwa hii club, nitakusaidia. Hii barabara haina mawe, piga kelele watu wekee mawe. Those ones. No kujira ati Githaiga niliibiwa na Rish Kamunge. What do I do? Rish Kamunge anaendesha gari huko Matiex. Cheke atia. Nifanye nini? There are problems I cannot help. Please text in WhatsApp kama ni mashida ikuwe tu ya virusi, virusi, Githaiga virusi. Kwanza sasa nasikia this year mmeongezeka na 24,000 people. 24,000 people na watu wetu ya Lakeside, hata nyinyi bado mnaongoza kwa virusi. Niki kirathi na mbere. New infection bado mnaongoza Lakeside. Hamutaki mipira kabisa. Washa leo tuongee hiyo maneno kidogo. Homa Bay. Homa Bay ako wapi Peter Kaluma anafanya nakwaga na mdogo. Peter Kaluma watu wako wanakurana, wanapeana virusi, virusi, virusi. Homa Bay, Siaya, Kisumu, what's wrong?
Wajaluo.
Why say tunajua kitabu ni sawa. Kitambo tuseme ni sawa, kulikuwaga na hiyo kasuba ni sawa, hata dawa zilikuja. Ni nini baya? Hamataki kupea kunini? Hata ikuwa Meru, it was Nyanza region. Hata kwingine kuna pita mpaka Nairobi na huku ndio usherati iko. What is wrong with you? Hamtaki mipira? Mutirenda mipira. Mnataka tu kanyama kanyama kanyama. Kanyama, bibi ya huyu, bibi ya huyu, bibi ya huyu. Mnataka kuongezeka. Na fanya saizi Amerika imeanza kutupea ya rafi. Amerika imeanza kutupea ya rafi na huko Siaya venye kuna umaskini mingi. Unajua pia ni vizuri tunaangalia pia economical. Ukarora economical nigetha riri ukijiega kwa hiyo mzigo. Mi at least niko hapa Kiambu. Nisipopata nitaambia watu wawili watatu wanishagie. Nyinyi mko wengi. Sisi tuko kidogo sana.
Ndio.
Sisi tuko kidogo. Per family at least ni mtu mmoja. Nyinyi watu wanne. Can you stop that? Ado ni mahuthire mipira. This year nimesikia tumeongezeka, basi imeongezeka na watu 24,000 last year.
Ndipo Githaiga wa Chai aamua kusema kwamba Kesi za Rish Kamunge hatowezana nazo kwa sababu mwisho wa siku anapigana mwanamke ambaye anapeana kipochi manyoya kwa polisi wakubwa nchini Kenya. Kwa hiyo vita zake za hapa na pale atashindwa ingilia kati. Aidha, kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka. Kama mnavyokumbuka, juzi the commander Pastor Ng'ang'a alipoingia kati akajipiga kifua, akaambia namna alikuwa amepiga threesome ya watu 8, wanaume 8, mwanamke mmoja, huku akimla utamu na huku akisema kwamba ni njia ya ushuhuda ili watu waweze kujifunza. Ndipo Esther kutoka bungeni nchini Kenya alipomshikilia juu juu mchungaji huyo na kumgongesha kwa ukuta namna hii pa, akamwambia liwalo na liwe, DCI ingilieni kati muweze kumshika mchungaji Pastor Ng'ang'a kwa sababu anaharibu kizazi kijacho. Ndipo leo Pastor Ng'ang'a aingilia kati na kuanza kulia. Pastor Ng'ang'a aingilia kati na kuanza kulia, mumsamehe. Pastor Ng'ang'a, nimekusaidia kulia kumanina, chukua mic.
Lakini hata nikifanya makosa, si unisamehe uone nimeanza kuwa mzee. Hata nikisema nini, si unisamehe tu uone huyu mzee ameanza kuratasiba. Yes, my father. Yes, Jehovah Liba.
Si komanda.
Oh, yes. Yes. Help me, Lord. Thank you.
Komanda analia.
I might not finish this because I'm feeling the grace of God. Oh.
Rudi tena.
Okay.
Rudia, rudia.
Lakini hata nikifanya makosa, si unisamehe uone nimeanza kuwa mzee. Hata nikisema nini, si unisamehe tu uone huyu mzee ameanza kuratasiba. Yes, my father. Yes, Jehovah Liba. Oh, yes.
Naomba kufaint. I can't take it anymore. Hata kama nimefenti. Sasa huyu ndo komanda analia, anapiga mayowe. Anapiga mahesabu ya kwenda jela miaka 20 kama zamani, akaona Mungu nakuisha bibi, siwezi. Ngoja nije na akaanza kulia. Analia Kikorinto. Anyway, Asia kanitumia laana, fufuka. Hebu ngoja nifentuke, fentuka bwana. Pastor Ng'ang'a, sitaki shida na wewe. Kula ngoma hiyo. Kula ngoma Pastor Ng'ang'a, sitaki shida.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.